Tuanzie katika soka letu kwa wakati huu ambapo kwa mara ya kwanza ndani ya miaka mitatu kikosi cha Simba Sports Club kimeonekana kuwa katika kiwango bora zaidi chini ya mkufunzi wa sasa Fadlu Davids tangu apate kibarua cha kukiongoza kikosi hicho, ambapo kikosi cha Simba kwa sasa kinaongoza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC msimu 2024-25. Viwanjani leo tunaangazia kwa kiasi gani Fadlu Davids amekiongoza na kukibadilisha kikosi cha Simba Sports Club mpaka hivi sasa. Takwimu za Simba katika ligi kuu ya NBC msimu 2024-25 mpaka hivi sasa Simba Sports Club wamecheza michezo 18. Katika hiyo michezo 18 katika takwimu za ligi kuu ya NBC wamepata ushindi katika michezo 15, wakipata sare katika michezo miwili, lakini wakikubali kichapo cha mchezo mmoja. Lakini pia wameweza kufunga magoli 38 wakifungwa magoli 6. Wamepata clean sheet katika michezo 14, wana alama 47, wako katika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Ni kwa kiasi gani coach Fadlu Davids Faraji ameibadilisha Simba tofauti na misimu miwili mingine nyuma, lakini sasa Simba akiwa katika kilele cha ubora wake?
Yes, kwa taswira ya kimpira unaweza ukaona ni namna gani kuna kitu amekuja kukirejesha. Inawezekana bado haijafika kwenye ile peak ambayo tumeizoea miaka ya nyuma kidogo kuiona Simba ikiflow zaidi kwenye pasi fupi fupi kutoka maeneo yote, lakini kuna namna ambavyo anaelekea. Ukirejea miaka miwili mitatu nyuma, unaweza ukaangalia selection ya makocha ambao walikuwa introduced ndani ya Simba, jambo la kwanza, na tabia zao, kwa sababu kwenye mpira wa miguu timu inakuwa na philosophy yake, lakini wanavyoenda kumuassess, kumtaka mwalimu, lazima waangalie game model yao. Yaani sisi tunacheza hivi, tunaenda sokoni kumtafuta mwalimu ambaye ataendana na philosophy yetu. Sasa ukirejea kuna baadhi ya makocha yes, lunyasi, pasi fupi fupi, yes.
Kama Simba ilivyo kwamba ni lunyasi, tuna possess, tunacheza.
Kwa hiyo ukirejea sasa kwenye aina ya walimu ambao katika hii miaka miwili ambayo tunaiongelea kabla ya Fadlu, unaweza ukaongelea baadhi ya makocha ambao walikuwa kama wanakinzana na tabia ama sifa za Simba. Ukimwongelea kama mtu kama Pablo Franco, namna ya mpira wake ambao ulikuwa unaonekana very direct, ambapo hapo tayari unapishana na falsafa ya timu.
Mauti
Muangalie mtu kama Zoran Maki, alikuja ndani ya muda mfupi lakini hakukaa muda mrefu, unaweza ukaongea pia. Unamwongelea mtu kama Robertinho, unaangalia sifa zake anazomiliki tangu iko Vipers, mpira anaocheza, ukiangalia na Simba unaona bado vinakinzana. Akaja Benchika ndani ya muda mfupi akaondoka, lakini unakuja kumuona Fadlu amekuja, lakini kuna kitu ambacho amekiintroduce na kimefanyaje, kimeclick. Huwa napenda kusema kwamba coaching is an idea, yaani ni wazo ambalo mwalimu anakuwa nalo. Sasa unapokuwa na wazo kwamba wazo langu mimi ni kucheza direct football, maana yake wewe ndio unaenda kupandikiza kwa wachezaji wacheze katika kile tu ambacho unataka,
amekileta kitu gani ambacho amesema amekiintroduce?
ambacho amekiintroduce. Hiyo miaka miwili ambayo unaiongelea ulikuwa unaiona Simba ambayo sio ya kumiliki sana mpira, lakini rejea msimu huu ambao mara nyingi mechi zake nyingi Simba anacheza mpira ambao umezoeleka wa kumiliki na kumiliki kuanzia wapi? Kuanzia chini wakati wanaanza build up kwenda eneo la pili mpaka la tatu. Ukiangalia namna ambavyo wanacheza unaweza ukasema amefanya kitu kikubwa ndani ya muda mfupi, kwa sababu amerejesha ile identity ya Simba ya kumiliki sana mpira, na sio kumiliki tu kwenye eneo lao, kumiliki pia nusu ya kiwanja kwenda kwenye goli la timu pinzani. Katika njia zipi? Ukija kuangalia Simba sasa hivi inavyo operate kwenye zile channel tano za mpira wa miguu, unaweza ukaangalia namna gani fullbacks wa Simba wanavyotumika zaidi kwenye kucheza halfway line, yani nusu ya uwanja. Unaweza ukaona kwenye build up wachezaji wa Simba Zimbwe na nani wanasogea sana juu kiasi cha kwamba inatoa mwanya kwa center backs wawili ku stretch uwanja ili waweze kupokea mpira kwa nani? Kutoka kwa golikipa. Wakati huo una double pivot wawili ambao mmoja wakati mwingine unamuona Kagoma kwamba anaingia in between Che Malone na Abdulrazak Hamza kuunda wachezaji watatu ambao kama timu inafanya high line pressing, yani kuwakaba Simba kwenye zoni yao kwa watu wawili, maana yake yeye anaenda kutegua mtego, kuwa na ile inaitwa numerical superiority kwamba tunakuwa watatu dhidi ya wawili, timu inaweza katoka kirahisi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwenye zile channel tano, Simba inapita wide, Pembeni zaidi kwenye half spaces unaiona, lakini through center pia unaiona, kwa sababu ina wachezaji ambao kuna moment unaweza ukaona namna gani wanatengeneza triangles, maana yake unatoa passing option. Kuna wakati mwingine unaweza ukaona namna gani huyu huyu Kapombe anaweza akacheza kama wanatengeneza ule mfumo wa watu wanne inaitwa box nini midfield, ile watu wanne ambao wanaweza wakaanza kupasia kiasi cha kwamba timu ikatoka, lakini ikatoka kupitia yeye katikati, lakini watu wakawa pembeni, wengine ikapigwa pasi. Hichi kitu kwenye baadhi ya mechi ambazo makocha wengine walikuwa wanafanya, walikuwa akionekani. Kwa sababu gani? Kilikuwa sio kitu ambacho kipo kwenye vichwa vyao kwenda kuintroduce kwa wachezaji na wachezaji kufanyaje, kufanya implementation, kwa sababu tunaamini unaweza ukawa na wazo zuri, lakini wanaoenda kutimiza majukumu, wewe kwenye ukishafika kwenye ile touchline, mwalimu huna kazi, kazi inabaki kwa wachezaji. Namna gani wanaweza kutimiza majukumu, kazi inakuwa kwao.
Sawa, hiyo ni kuhusiana na Fadlu Davids, lakini tutazame takwimu kuhusiana na michezo, mgawanyo wa michezo ya Simba Sports Club mpaka hivi sasa katika ligi kuu ya NBC, katika michezo ambayo wamecheza ugenini. Simba amecheza michezo 9, ushindi kapata katika michezo 8, sare katika mchezo mmoja, kupoteza mchezo mmoja. Magoli ya kufunga 16, magoli ya kufungwa ni 3. Hizi ni takwimu kidogo hapo tuziweka sawa takwimu za Simba ambapo michezo ya ugenini Simba hajapoteza, kacheza michezo 9, ushindi katika michezo 8, sare katika mchezo mmoja, kupoteza 0, magoli ya kufunga 16, magoli ya kufungwa ni 3. Katika michezo hii 9, sare ni katika mchezo dhidi ya Fountain Gate.
Juzi tu hapo.
Yes, mchezo wa juzi. Kwa hiyo kakusanya alama nyingi ugenini.
Si jambo la ajabu sana kwa upande wa Simba kukusanya alama nyingi ugenini. Hata ukizungumza misimu iliyopita unaweza ukapiga michezo 30, labda Simba ugenini amepoteza mchezo mmoja tu. Ni kitu ambacho si cha ajabu sana. Lakini ajabu ambalo naliona kwa upande wa Simba msimu huu ni kutoruhusu kufungwa sana. Yaani wavu wake kuguswa mara nyingi. Ni kitu ambacho msimu uliopita, hasa msimu hasa uliopita, ulikuwa na hiyo changamoto. Chini ya Abdelhak Benchikha, chini ya Juma Mgunda, chini ya Robertinho, timu ilikuwa na flow vizuri, lakini nyuma walikuwa wanaruhusu wavu wao kuguswa mara nyingi. Ukitazama michezo yote 18 wameruhusu mabao 6. Michezo 9 ya ugenini wameruhusu mabao 3. Kwa hiyo wameugawanya uwanja wa nyumbani mabao 3, uwanja wa ugenini mabao 3. Ni sehemu ambayo walimu wote ambao wanaamini katika mpango kazi mzuri wanaamini kwanza kwa kutoruhusu wavu wako kuguswa. Lazima ulinde kwanza vizuri, alafu baadaye ndio uje ushambulie vizuri. Na kulinda vizuri si jukumu la Kapombe peke yake, sio jukumu la Zimbwe peke yake, sio jukumu la Hamza peke yake, wala sio jukumu la Chamou Karaboue au Chamalon peke yake. Ni jukumu la timu kwa ujumla. Yaani kuanzia eneo la juu, kwa maana ya kina Mpanzu, kwa maana ya hapa kina Janchazawa, kwa maana ya kina hapa Deborah Fernandez au Yusuf Kagoma, wote kwa ujumla wana jukumu la kuilinda Simba isiwe na inaacha nafasi, isiwe na shambulio mara kwa mara, isiwe na fungwa mabao kiwepesi. Kwa hiyo katika eneo ambalo Fadlu Davids amelibadilisha, ukiondoa michezo ugenini au michezo nyumbani, ni katika eneo lake la kutoruhusu wavu wake kuguswa mara nyingi, kitu ambacho amefanikiwa nacho, na ni ngumu sasa hivi Simba kuifunga kiwepesi. Hata ukirudi katika michezo ile ya kombe la shirikisho, nenda katazame magoli mangapi ambayo wameruhusu. Unaweza ukapata kitu kwamba msimu huu ukiondoa eneo la kufunga ambalo Simba misimu yote hawajawa na changamoto kubwa, licha ya kuwa na mabadiliko katika eneo la ushambuliaji, kuwa na kina Kubla, kuwa na kina Papa Job, lakini Simba bado walikuwa wanafunga magoli. Lakini nenda nyuma kulikuwa na shida, lakini msimu huu umekuwa na utofauti.
Sawa, na michezo, takwimu katika michezo ya nyumbani ya Simba Sports Club msimu huu, takwimu zake, amecheza michezo mingapi? Amecheza michezo 7, amepata sare katika mchezo mmoja ambao ni dhidi ya Coastal Union na Mangushi. Amepoteza mchezo mmoja akiwa nyumbani dhidi ya Young Africans, kichapo cha bao 1-0. Magoli ya kufunga, amefunga magoli 22 na magoli ya kufungwa ni 3. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Simba Sports Club magoli ya kufungwa nyumbani amefungwa 3, ugenini amefungwa 7, lakini magoli ya kufunga 22 ya nyumbani, 16 akiwa Ugenini, amefunga magoli 16. Lakini miongoni mwa kitu ambacho kinampambanua kocha Fadlu Davids ni kuhusiana na kutotabirika na upangaji wake wa kikosi kinachoanza ndani ya kikosi cha Simba, na hichi ndicho ambacho kimepelekea kuwe na mgawanyo wa magoli katika kikosi cha Simba Sports Club kwa idadi kubwa ya wachezaji wengi zaidi. Ukitazama takwimu za washambuliaji wa Simba Sports Club katika ufungaji wa magoli ndani ya kikosi hicho, nyota Leonel Ateba Mbida yeye amefunga mabao 8 mpaka hivi sasa, Steven Desse Mukwala mabao 4, wakati Valentino Mashaka akifunga mabao 2, na hii inaonyesha safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club kuchangia magoli 14 mpaka sasa katika michezo 18 waliocheza mpaka hivi sasa. Ni takwimu nzuri kwa washambuliaji kwa mpaka hivi sasa walipofika.
Sio mbaya kwa sababu zinajieleza katika michezo ambayo wameitumikia Simba. Lakini pia kwenye kuanalyze unaweza ukaangalia ni namna gani kuna wachezaji katika ile list ya watu watatu wamenufaika zaidi. Yaani kunufaika zaidi maana yake ni pale ambapo mara nyingi unaanza kwenye kikosi. Lakini bwana mdogo Valentine unaweza ukaongelea kwenye mazingira ambayo sasa hivi imekuwa changamoto kupata nafasi.
Valentino Mashaka.
So inawezekana kwa namna moja ama nyingine, kama ingetokea kama pale alipokuwa ameanza mwanzo angekuwa anapata nafasi, inawezekana numbers pia zingeweza kuongezeka kwa upande wake na ingeongezeka kwa ujumla kwenye ile attacking zone kwamba amechangia magoli mengi. Lakini kingine ambacho ni cha kuongeza kwenye hawa watatu ambao mara kwa mara wanaanza wawili au anaanza sana Ateba, unaweza ukasema pia hata katika yale magoli ambayo amewafunga mpaka sasa hizi, kama angekuwa na utulivu wa juu na usahihi wa matendo pale ambapo analiona box la mpinzani, pengine sasa hivi angekuwa na double figure goals, yani angekuwa na magoli 10 plus kwenye ligi. Mfano tu wa hivi karibuni ni mechi kama ya dhidi ya juzi ya Tanzania Prisons, namna ambavyo kuna nafasi ambazo unaona kabisa hili goli, lakini kwa bahati mbaya mpira unaenda pembeni. Unaweza ukazicount hizo nafasi kwamba ilikuwa ni nyepesi, nafasi kamili, ana convert, ana tap in goli, lakini haikuwa hivyo. Sasa kwa nini nasema hilo? Kwa sababu kuna momenti kwenye mpira wa miguu unaweza ukapata nafasi nyingi sana, na hii inategemea na opponent unayecheza naye. Yaani ukicheza na timu ambayo ni dhaifu, tegemea kuona nafasi nyingi, lakini kuna moment ambayo huwezi kupata hizo nafasi tatu ndani ya dakika 90. Sasa unaanza kujiuliza kwenye moment za namna hiyo, kama unapata nafasi moja ndani ya mechi yani ngumu, afu mna uhitaji wa alama, alafu makosa yanakuwa ya namna ile, maana yake unaweza ukapata alama moja kati ya tatu ambayo inaweza karudisha nyuma kwenye mbio za ubingwa.
Nafasi nyingine, sehemu ambayo nyingine imechangia kwa kiasi kikubwa kuweza kupata mabao mengi ndani ya kikosi cha Simba ni eneo la katikati mwa uwanja, sehemu ya kiungo ambapo nyota Jean Charles Ahoua ni kinara naye katika kufungaji akiwa na mabao 8 kwa wakati huu, sehemu ya kiungo ikiwa imezalisha magoli 14 kwa wakati huu, kama idara ya ushambuliaji jinsi ambavyo imezalisha idadi ya magoli mengi. Jean Charles Ahoua ana mabao 8, Fabrice Luamba Ngoma mabao 3, lakini Awesu Awesu mabao 2, Deborah Fernandez Mavambo bao 1. Idara hii na yenyewe imechangamka kweli kweli.
Ukimtazama Jean Charles Ahoua unaweza ukamtazama kama kiungo mshambuliaji ambaye ana sifa za kiushambuliaji. Yaani ni kiungo mshambuliaji ambaye jukumu lake mama ni kutengeneza nafasi na kufunga. Vyote ameweza kuvifanya ipasavyo. Ukiangalia assist, ana assist nyingi, ukiangalia magoli ana magoli mengi. Ni tofauti na Fabrice Ngoma, ni tofauti na Awesu Awesu na Deborah Fernandez. Fabrice Ngoma typically yeye ni box to box midfield. Yaani ni uasili wake ni kiungo ambaye anaweza kucheza juu na akacheza chini. Awesu Awesu unasema ni kiungo ambaye ana dribble katika eneo la kiungo. Yaani ni kiungo ambaye anaweza kudash kushoto, anaweza kudash kulia. Yaani si mtu ambaye anaweza kumsifu katika eneo zima la kufunga magoli. Hata akiwa KMC wastani wake mkubwa, nakumbuka msimu wa mwisho kwa amefunga mabao 5. Ndio wastani wake mkubwa toka acheze mpira wa miguu. Lakini ukitazama namna ambavyo alikuwa ana contribute, anahusika kwa kiwango kikubwa, angalia msimu wa mwisho ambao KMC aliweza kuonyesha. Kwa hiyo ukimtazama kinara anafanana na mabao ambayo ameweza kuyafunga, ambaye Jean Charles Ahoua amekuwa karibu sana na matukio, Amekuwa akiwasaidia washambuliaji, na tukumbuke kwamba msimu wakati unaanza, moja ya changamoto kubwa ambayo walikuwa nayo Simba ni eneo la washambuliaji pase, kwa maana huyo Ateba pamoja na Mukwala wote walikuwa wana struggle kwenye kufunga magoli, lakini Jean Charles Ahoua ni mchezaji pekee ambaye alikuwa anaweza kuiokoa Simba katika eneo zima la kufunga magoli.
Sawa, na sehemu zingine mbili za mwisho ambazo zimechangia kwa kiasi kikubwa idadi ya magoli haya kufika mpaka hivi sasa ndani ya Simba ni sehemu ya mawinga ambapo Edwin Balua amefunga mabao mawili mpaka hivi sasa, Ladack Chasambi Juma akifunga bao moja na Elie Mpanzu akifunga bao moja. Hiyo ni kwa upande wa mgawanyo wa magoli kwa upande wa mawinga, lakini kwa upande wa mabeki ndani ya Simba Sports Club ukiachana na mawinga, mabeki eneo la ulinzi wamechangia magoli 6 mpaka hivi sasa. Shomari Salum Kapombe mabao 3, Che Malone Fondoh mabao 2 na Mohamed Hussein bao 1. Ukitazama mawinga pamoja na mabeki jumla wamechangia magoli 10, 6 kwa upande wa mabeki, 4 kwa upande wa mawinga. Faraji Mustafa.
Na hii ndo inatoa faida kubwa zaidi mwishoni mwa msimu kuona namna gani timu imeweza kuchangia magoli mengi katika kila eneo. Deo ameongea vizuri kuhusu namna ambavyo mgawanyo wa majukumu ndani ya timu inapaswa kuwa. Yaani unaweza ukawa na jukumu la kwanza ambalo ndo linakutambulisha, lakini hauzuiliwi kufanya jukumu la pili. Na kwa nini nasema hivi? Ndio maana tunamuona Zimbwe ana goli 1, Kapombe ana magoli 3, kwa sababu kazi ya kwanza tumezuia mpira. So baada ya kuzuia mpira tunapaswa kufanyaje? Tunafunga goli kwenye zoni yetu? No. Tunafunga goli kwenda kwenye box la timu pinzani. Tuna overlap. Tunatafuta nafasi. Wanaweka, wanafunga. Kwa hiyo nimefurahishwa na hiki kwa sababu kinanikumbusha msimu jana dhidi ya timu ya Yanga ambavyo iliweza kuweka ule mgawanyo wa magoli na namna ambavyo mwisho wa siku iliwapa faida kubwa kufunga magoli 71. Kwa hiyo nategemea kuona pia msimu huu consistency ya haya maeneo tofauti tofauti kwenye uchangiaji wa magoli inaweza kuwapa faida Simba mwisho wa msimu kufunga magoli mengi na ikawa faida.
Sawa, hao ni kwa upande wa Simba Sports Club na harakati za kutaka kutoa utaji la ligi kuu ya NBC. Maoni yako pia unaweza kutuandikia kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii tukipatikana kupitia Azam Sports. Na tutoke ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huku upande mwingine ligi kuu ya NBC inataraji kuendelea tena hii leo kwa mchezo mmoja ambao ni mzunguko wa 19 ukianza rasmi ndani ya ligi kuu ya NBC, ambapo maafande wa JKT Tanzania wao watawakaribisha Singida Black Stars katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam saa 10 kamili za jioni. JKT Tanzania ipo nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC ikiwa na alama 20, wakati Singida Black Stars ipo nafasi ya 4 na alama 34 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Ni mchezo ambao Mwalimu Ahmad Ali jana amesema kwamba ni mchezo mwingine mgumu, lakini wao wanafurahia kucheza na timu ambazo zimekuwa imara, na hususan akizungumzia uwekezaji ndani ya Singida Black Stars. Singida hawajapata ushindi katika michezo miwili, wakati JKT hajapata ushindi naye mwenyewe katika michezo miwili. Mechi ya nyuma alifungwa na Coastal Union mabao 2-1, dhidi ya Young Africans alipata sare.
Sare.
Ni mchezo wa aina gani wanakwenda kukutana?
Ukirejea wao kwa wao kukutana Septemba 24 mwaka 2024 walitoka sare bao 1-1. Alianza kufunga Elvis Rupia, likaja kusawazishwa bao kwa Wilson Nangu. Kwa hiyo ukitazama mazingira ya msimu tu huu wameshakutana na matokeo yalikuwa hayo ya bao 1-1. Lakini kumekuwa na mabadiliko toka huu mwaka uliopita, kwa maana mwezi Septemba mpaka 2024 mwezi 2025 mwezi Februari. Mabadiliko hayo yapo kwa upande wa JKT na pia yapo kwa upande wa Singida Black Star. Mabadiliko ya Singida Black Star yapo katika eneo pia la technical, eneo la ufundi. Eneo la ufundi kumekuwa na mabadiliko kwa upande wa mwalimu kuondoka na sasa hivi yupo David Ouma. David Ouma ni kama bado hajajipata bado vizuri.
Shida nini?
Shida si yeye peke yake, shida pia ni wachezaji ambao amekabidhiwa nao. Wachezaji ambao amekabidhiwa nao tayari kulikuwa na kundi kubwa la wachezaji wapya ambao yeye binafsi inaweza kuwa hajapata nao chemistry kama ambavyo makocha wengine walishatengeneza hiyo chemistry. Ukimtazama golikipa Hussein Masalanga amejoin, alikuwa katika kikosi cha Tabora United. Amejoin katika kikosi cha Singida Black Star na ameanza katika michezo hii ambayo imepita. Ukitazama eneo la ulinzi, Kuna Trabita Anthony, unamzungumza Kennedy Juma.
Lakini ukikitazama leo kikosi cha Singida Black Stars ni kama first 11 ilikuwa ni ile ile ambayo haibadiliki, kwa sababu ukiangalia mfano Metacha, walinzi wa pembeni sawa, yani nasema kwamba kikosi cha Singida ukiniambia mimi vikosi ambavyo hata mechi ya juzi alianza Metacha, ukiangalia kikosi cha Singida Black Stars ambao kuanzia Patrick Aussems anakuja Ramadhani Swazulimo,
Metacha sasa hivi anzi
Swazulimo ya
David Ouma akiwa kama msaidizi wake, Ibrahim Imolo, nani and
and Kofi,
Andy Kofi.
Cyril Kofi katikati atacheza na Manyama ama Kennedy atacheza na Trabita.
Trabita, Manyama au Kennedy,
Hapa kati Damalo, Gego, Keyekeh benchi, Shakei ataingia nani,
Kuna Athabada sasa.
Arthur
Arthur Bada, Lupia anaongoza. Ni majina machache sana ambayo kwa anafanywa rotation ya kikosi. Kwa nini kama mwalimu usiendelee na kikosi kile kile?
Kuna mwanzo alizungumza kuhusu idea, coaching is idea. Kila mwalimu ana idea yake. Huwezi kufananisha idea ya Patrick Aussems au idea ya Swazilimo na idea ya David Ouma ni tofauti.
Ramadhani Swazulimo.
Utakuwa una copy na kupaste. Unaruhusiwa kukopi kwenye coaching lakini si kupaste. Alichokifanya kocha Liverpool sasa hivi Arne Slot amekopi ya Jurgen Klopp lakini hajapaste kwa 100%. Unaona kuna mabadiliko na maboresho kwa baadhi ya wachezaji. Ndicho ambacho anakifanya David Ouma katika hizi siku za usoni ambazo amekabidhiwa timu. Anakopi sawa hata kikosi cha kwanza ambacho kilikuwa kinaanza katika makocha ambao wamepita, lakini hawezi kupaste namna timu yake inavyocheza. Kuna mazingira tofauti ambayo anayatengeneza ambayo yana take time ili aweze kudeliver ndani ya uwanja.
Kuna
Ukiona kuna utofauti gani wa Singida David Ouma na Singida ya nyuma?
kwanza kwenye system.
Sahihi.
System, ukiangalia hizi mechi mbili ameenda na double strikers. Tayari kuna shida.
Sahihi.
Kuna shida kwenye system kwa sababu unakuwa na attackers wawili wa asili.
Jonathan Sowah.
Umepunguza kiungo mmoja ambaye ni creator wa kuweza kufeed eneo la mwisho.
Sahihi.
Kwa hiyo Diamond system 4-4-2 maana yake pia inatoa faida kwa timu pinzani ambao haina Diamond system, nikiwa na maana mchezo wa juzi wa KMC alikuwa na viungo wengi kuliko Singida Black Stars kwenye katikati, kwenye base ya midfield.
Black Star. Sahihi.
Ni ngumu sana kumshinda mpinzani ambaye katikati ya kiwanja ana viungo wengi.
Watatu na wawili.
Yani tunaita numerical superiority. 3 versus 2 situation ni mara chache sana kuwin. Alafu eneo gani?
Sahihi kabisa.
Eneo ambalo ndo tunasema hii ndo kitovu cha timu kuweza kupata mafanikio, kwa sababu ili mradi uweze kufanikiwa kwanza, control midfield. Ukicontrol midfield, channel zote zile za mpira utaweza kuzimudu kwa sababu njia zitakuwa zinaonekana. Hii naiona kama changamoto, na hata jana wakati kwenye press anaongea, aliongea kwamba namna gani ya kuadapt, yani kwamba tunapitia changamoto, na anaamini. Kwa sababu gani anasema hivyo? Kwa sababu tayari amebadilisha system kutoka 4-2-3-1, uone viungo watatu wa central watatu, lakini pia pembeni hawa kina Chakeo wanacheza pia, wakati mwingine anaweza kaingia akaongeza kama faida. Hii naiona kama ni changamoto mojawapo ambayo inaweza ikamuathiri.
Sawa, tuangazie takwimu za JKT Tanzania kwa msimu huu hapa chini ya kocha Ahmad Ali mpaka hivi sasa. Takwimu zake zipoje? Kikosi cha JKT Tanzania, michezo 18, ushindi katika michezo 4, sare katika michezo 8, kupoteza michezo 6, magoli ya kufunga 11, magoli ya kufungwa 14, ana alama 20, nafasi ya 10. Lakini JKT wamefunga magoli 11 katika michezo 7, mechi 11 wamecheza bila kufunga goli, wana clean sheet 9. Amadi anacheza. Yes, unasema this is the team to watch, ya kuiangalia. Lakini kama matokeo yanamhukumu hivi.
Matokeo lazima amhukumu kwa sababu timu yake inacheza katika maeneo salama kwa upande wa wapinzani. Yaani timu yake inacheza kuanzia eneo la ulinzi kwenda katika eneo la kiungo. Utawasifu kina Wilson Nangu, kina Edison Katanga, utawasifu kina Nasoro sana utawasifu. Lakini kutoka katika Nasoro kwenda kuprogress ule mchakato kutoka kwa kiviungo kwenda katika eneo sasa la attacking, kina Gamba, sawa, kina Hega, Matiko, unamzungumza Aziz Kada.
Matiko,
Hawa wanafanya kitu gani?
Mateo.
Wanapata huduma zaidi na zaidi ili waweze kufunga hayo magoli. Unaona kuna changamoto.
Kwa sababu katika hiyo sare katika michezo 8 ni mchezo mmoja tu amepata sare ya magoli 1-1 dhidi ya Singida Black Stars.
Unaweza kupata picha.
Zingine zote 0-0.
Kwa hiyo shida ipo hapa kwenye progressing, yani hapa kwenye mchakato eneo la kiungo, kuitoa sasa timu katikati Kuipeleka mbele ili hawa washambuliaji kina John Bocco waweze kunufaika.
Kwa hiyo
Kuna mchezo mmoja John Bocco alipata shida kidogo, aliumwa, alizungumza ya Coast.
Mechi ya Coast.
Unamsikiliza mwalimu jinsi mpango wake ulivyo, alimtegemea John Bocco kwenye mipira ya juu, kwa maana lazima pembeni waweze kufanya kazi, zipigwe cross yeye aweze kunufaika, kwa sababu tayari mpango kazi wa kwake yeye katikati mwa kiwanja umekuwa ukifeli mara nyingi, ndio maana hauoni pasi nyingi za magoli zikienda kwa upande wa washambuliaji na kutegemea mpango mwingine wa pili ambao utegemee ma fullback, utegemee mawinga wapige cross, huyu John Bocco aweze kunufaika.
Lakini
Ingawaje naiona JKT ya Amadi anavyocheza, mchezeshe Ronnie Striker, Gamba Matiko, tuna pace, tutapiga counter attack.
Matiko,
Mateo atatoka pembeni, Shiza Kichua atatoka pembeni, Gamba Matiko simama. Ingawaje katikati una Hassan Kapalata, una wachezaji, una viungo wengi.
Kapalata ambaye pasa mzuri sana.
Yes.
Mimi nafikiri kwenye mechi ambazo nimejaribu kuziona za JKT Tanzania, yani kuna changamoto ambayo wakati mwingine ukikaa hivi unaweza ukasema labda ni wachezaji, ukikaa hivi unaweza kusema labda mwalimu pia anaweza kawa moja kwa moja anahusika. Kwa nini? Huwa sipendi kuitest timu ya daraja la kati inavyocheza sana na timu kubwa, kwamba kuona ubora ama udhaifu. Huwa napenda kuassess katika madaraja ambayo yanafanana. Yaani mimi nimekutana na mpinzani ambaye niko sawa naye. Namna gani naweza nikabato naye nikamudu.
Tunawezana.
Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukirejea hata mechi za madaraja yake ndio unapata namba ya 0-0, unapata amepoteza goli 1-0, mechi imeisha. Kwa nini? Kwa sababu namna anavyocheza anapossess sawa, very good one. Lakini namna ambavyo ana ufinyu wa watu kwenye boksi ambalo anataka anaenda kushambulia. Hii ni changamoto moja kubwa ambayo naiona. Yaani baada ya kuvuka nusu ya uwanja, mechi hata ya juzi tulikuwa tunaona. Lakini unaweza kusema uzito wa Yanga, lakini rejea hata mechi ambayo ni ya daraja la kati, labda akicheza na Ken Gold, rejea labda akicheza na Namungo, angalia wakati wana attack, chungulia kwenye boksi ambalo mpira itumbukizwe kuna wachezaji wangapi, unakuta tayari wamemezwa. Ni ngumu kufunga goli endapo una idadi ndogo ya wachezaji kwenye boksi, labda itokee bahati tu wale defenders wamefanya makosa ambayo sio kulazimishwa.
Sahihi, sahihi.
Yaani nimekuwekea msumi hapo, pasi nimeweka, nimepiga ndoo imeelea, unaokota unafunga. Ni ngumu, na hii naiona, nimeona baadhi ya mechi nyingi ambazo nimeiona JKT kwamba ufinyu wa wachezaji ambao wako kwenye box kwenye kushambulia unawanyima hiyo nafasi. Lakini kingine na msifu miongoni mwa pasa wazuri ambazo unaweza kusema anapiga pasi alafu anaisupport Hussein Kapalata, si ndio? Hassan Kapalata.
Hassan.
Pasi anazopiga unaweza kusema kabisa ni zile zinaitwa ufunguo, yani mimi nafungua defense line yako.
Unlock.
Lakini sawa nimefungua, baada ya kupiga ile pasi inatumikaje? Unakuta bado hata katika zile nafasi chache ambazo wanazitengeneza bado hawezi kuziconvert. Kwa hiyo shida inakuja kwenye nafasi chache ambazo zinapatikana, lakini pia uhaba wa wachezaji kwenye box la timu pinzani naona kama ni changamoto ambayo inajirudia.
Michezo 11 wamecheza bila kufunga goli. Lakini tutazame ni tunaipata game ya aina gani JKT Tanzania dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars. Wote wanasaka matokeo. Ukiangalia wanasema tunawezana, tunaweza tukapishana.
Game ambayo unaweza tukaipata ni game kwanza ya kupossess, kumiliki. Kwa maana makocha wote wawili wana sifa za kumiliki mchezo. David Ouma akiwa Coastal tumeweza kupata picha sana na tukapata majibu kwamba ni kocha design gani. Ahmad Ali akiwa KMC kama msaidizi akaenda Tanzania Prison, tumeona tuliona Tanzania Prison ambayo ikitoka katika mpira gwaride na tukaanza kuona mpira burudani mpaka sasa hivi JKT. Kwa hiyo sifa za makocha wote wawili zinakupa picha kwamba mchezo unaenda kuwa wa kupossess. Unapossess wapi ili uweze kupata matokeo? Hiyo ndio changamoto ambayo naiona kwa JKT, inaweza ikawa faida kwa upande wa Singida Black Star. Jinsi ambavyo anapossess Ahmad Ally anapossess sehemu ambayo si hatari kwa upande wa mpinzani. Jinsi ambavyo anapossess yani Singida Black Star David Ouma ni sehemu anapossess sehemu ambayo inaweza kuwa hatari kwa upande wa mpinzani. Ameongezeka Soa, Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye unaona ana kiu ya kufunga magoli yeye kama yeye. Kuna Elvis Rupia ambaye top scorer kwa maana ya kwenye upande wa timu ya kwake Singida Black Star, na hata ukiangalia katika zile wachezaji ambao wamefunga magoli mengi kwenye ligi yeye pia yumo. Unaona kuna kiu fulani ya kufunga magoli. Hawa ni wachezaji ambao moja kwa moja wanaenda kuwasumbua ile center back ya JKT.
Kwa maana Edison Katanga atakuwa anafikiria anamkaba vipi Zoa. Hapa Nelson Nangu atakuwa anafikiria anamkaba vipi Elvis Rupia. Kwa hiyo kutakuwa na bato katika eneo la ulinzi dhidi ya eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo style possessing, sehemu ambayo inaweza kuwa na hatari ni Singida Black Star kwa sababu wana wachezaji ambao unaona wana kiu ya kufunga magoli. Nimemgusa Elvis Rupia, nimemgusa Soa. Eneo ambalo linaweza likawa linaweza likatoa picha ya mchezo unaweza kuwa vipi eneo la kiungo. Kama mwalimu wa Singida Black Stars asipofanya mabadiliko ya kuwa na namba ndogo katika eneo la katikati, inaweza pia ikawa faida kwa upande wa JKT ambao wana Hassan Kapalata, wana Nasoro, afu pia wanaongezeka pia na Edward Maka.
Maka Edward, una Ndemla
Jinabi.
Kuna Ndemla, umeona wana utajiri mkubwa sana wa eneo la
yupo pale.
Na wameongeza Ali Msengi
kiungo.
Ali Msengi
kutoka Tanzania
Msengi
tena mechi ya juzi alianza
Prisons.
alicheza sana afu baadaye akafanywa mabadiliko.
vizuri
Kwa hiyo ukitazama mazingira ya mchezo, umiliki, lakini umiliki unamiliki wapi? Eneo ambalo linaweza likawa na utawala, eneo la kiungo, lakini kwa namba zipi ambazo walimu wanaweza kwenda kuselect kwenye kikosi chao, walimu wataenda kuapproach mchezo. Na mashaka sana upande wa Singida kwa sababu ameonyesha utofauti katika michezo miwili ambayo ameanzisha viungo wawili ambao wana struggle dhidi ya viungo watatu au wanne ambao wanakutana nao kwa upande wa timu pinzani. Naamini katika uwanja wake wa mazoezi mwalimu wa Singida Black Stars atakuwa anafanya mabadiliko ambayo anaweza kwenda kuonekana katika mchezo dhidi ya JKT.
Sawa, kumbuka ni mchezo wa JKT Tanzania ambao watakuwa nyumbani kupambana na kikosi cha Singida Black Stars. Mechi moja tamu sana ya kuweza kuitazama kiufundi zaidi, lakini pia kuangazia hatima ya mwalimu David Ouma kutokana ni kaimu kocha mkuu na kikosi cha Singida Black Stars na vile matokeo ambayo yanaendelea kuyapata ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwa JKT Tanzania ni mchezo mwingine wa kujiuliza baada ya kupambana na Young Africans na kupata suluhu hapo nyumbani, wanakuja kitu gani chini ya kocha Ahmadi Ali. Tukiachana na hiyo, hapo kesho ligi kuu ya NBC itazidi kushika kasi ambapo bingwa mtetezi Young Africans atakuwa dimbani katika dimba la KMC ugenini. Sasa mchezo wa kesho kukabili KMC chini ya kocha Kali Ongala. Kuelekea katika mchezo huo, kumbuka Young Africans ni bingwa mtetezi na sasa anakamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, ambapo mchezo huo utachezwa kesho majira ya saa 10:15 jioni, ambapo Yanga ipo nafasi ya pili wakiwa na alama zao 46, wakati KMC wanakamata nafasi ya sita na alama zao 22. Tutazame takwimu za michezo mitano iliyopita iliyokutanisha Young Africans dhidi ya KMC. Matokeo yao yapo kwa aina gani kwa timu hizi mbili ambazo wameweza kukutana katika michezo mitano iliyopita? Mchezo wa mwisho Young Africans akiwa katika dimba la Chamazi Complex Mbande alipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KMC, wakati mechi nyingine pia Young Africans alipata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya KMC, lakini hii ilikuwa ni msimu wa mwaka uliopita. Lakini pia msimu huo wa mwaka uliopita katika mchezo wa kwanza Young Africans alipata ushindi wa mabao 5-0, lakini pia Young Africans alipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KMC. Huu ni msimu wa mwaka juzi, lakini pia ni hivyo hivyo alipata ushindi wa bao 1-0. Ukitazama rekodi hii katika michezo mitano, Young Africans amepata ushindi katika michezo yote, lakini pia akifunga mabao 11 katika michezo mitano ambayo amekutana dhidi ya KMC, lakini hajaruhusu bao lolote katika upande wao sehemu ya ulinzi. Ni takwimu bora za Young Africans.
kabisa kabisa, zinajieleza. Yani unaona kabisa ni namna gani wakikutana KMC wana enjoy kutokana na mtiririko mzuri wa matokeo. Lakini sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ambayo yameanzia kwenye benchi la ufundi. Kwa nafikiri nategemea kuona ni namna gani Kalimangonga Ongala anaweza akaja na kitu cha tofauti kuwa surprise Yanga. Kwa sababu tumeona Mwalimu alichokuwa anakifanya. Unaona kabisa anataka kucheza mpira ambao unaendana na mpinzani. Yani ni tabia ya kumiliki tunaona, lakini namna ambavyo wachezaji waliweza kuwa wanamgharimu kwenye baadhi ya matukio kwa sababu ya daraja. Yani daraja la mchezaji linafika stage unaona kabisa anamezwa na daraja la timu pinzani anayocheza nayo. Kwa hiyo ule tofauti ni kutokana na philosophy. Sasa Kalimangonga Ongala anakuja kuweka kitu gani? Nataka nione kama namna gani wachezaji wale wale ama ongezeko la baadhi ya wachezaji wa daraja la kati na namna ambavyo wata display kwenye mechi dhidi ya Yanga. Maana yake tayari ameshajua uimara wa Yanga, Ameshajua naye kuna maeneo ambayo Yanga ni kama weak areas, namna gani unaenda kutumia yale maeneo ambayo unaona kwa namna moja ama nyingine ni dhaifu. Sasa ni mpango kazi wa mwalimu ambao ameshauandaa. Kwenye mechi ya kesho unaweza kaangalia ni namna gani Yanga anataka aendeleze ubabe, kwa sababu kwenye mechi hizi hamna hata moja ambayo amepata sare. Lakini Ongala ataangalia namna gani alipotoka nyuma amepata matokeo mazuri, alafu ametoka kupata matokeo mazuri na timu ya daraja ambayo wachezaji ukiwagusa hawatofautiani sana na wanaoonekana ndani ya Yanga. Kwa hiyo anaweza kaangalia approach ile ambayo alikuja nayo, aongeze vitu ambavyo aliona kama kuna makosa ametokea, japokuwa hakuadhibiwa na Singida Black Stars, lakini akaona kama ni maeneo ambayo anaweza akarekebisha, aje kucheza na Yanga ambayo inaongoza kwa kufunga sana, lakini pia ni timu ya pili kuruhusu magoli machache.
Naiona KMC ukiangalia mechi dhidi ya Azam na mechi dhidi ya Singida Black Stars, ingawaje Singida Black Stars ilikuwa ni offside, mipira ya aerial balls na hususan katika eneo lao la central defenders, kwa sababu mabao ambao walifungwa na Azam, mfano bao la pili ilikuwa ni bao ambalo Faisal aliupiga mpira, aliupiga kibao katikati, walinzi wachezaji wawili wa Azam FC walikuwa peke yao, wakati nyuma kuna mlinzi wa KMC.
Yes. Singida. Yeah. Mipira ya juu. Yeah.
Ni the same kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars, bao ambalo Jonathan Sowah lilikataliwa lilikuwa ni offside, anakwenda kunodi mpira akiwa free, ingawa ilikuwa ni offside.
Na hapo ndo unarudi sasa kwenye form of defense. Ndani ya eneo la 18 hatufanyi zonal marking.
One marking.
Ni mmoja kwa mmoja, no space, kwa sababu nikifanya zono maana yake nitakuachia space, utakuwa huru. Ndio goli ambalo amefungwa dhidi ya na Azam.
Azam GBC
Unaweza ukaangalia mchezaji anafunga in between center backs, maana yake umempa uhuru, comfortable kuselect area, anaweka.
Jibisila.
Lakini kingine ndio hapa tunarudi tena, unaweza ukawa na wachezaji wengi kwenye eneo fulani lakini bado ukaadhibiwa. Tunarudi kwenye ile ile goli la ambao walifungwa dhidi ya Azam. Walikuwa wachezaji wengi ndani ya box wa KMC kuliko wachezaji wa Azam ambao walikuwa wamekaba zono. Yaani Deo wewe una mtu, yani hujamkaba mtu, umeacha space. Wako wanne kama watano ndani ya box. Wachezaji wawili wana wabiti, yani Sila anaweka. Kwa hiyo ni makosa ambayo unasema kwenye kiwanja cha mazoezi kocha anaona, lakini ikijirudia tena kocha anaona, maana yake ni either mapokeo ya wale ambao wanafanya kazi ni madogo ama ubora wao umeishia hapo, kwa sababu kama unajirudia mara ya kwanza kosa, watu wanakuadhibu, mara ya pili unaadhibiwa lakini inakuwa ni offside. Maana yake mwalimu pia anaumiza kichwa akiangalia nje, nani sasa ambaye anaweza kufanyaje kufiti, kwa sababu unaweza kumuongelea kama Juma Shemvuni, unaweza kusema kama ni beki mwandamizi pale, amecheza muda mrefu na pia amecheza sehemu nyingine, lakini kuna makosa ambayo yanafanyika. Wakati mwingine unaweza sema kile kiungo muhimu zaidi cha 12 ambao ni mawasiliano, unaweza kusema pia kwenye baadhi ya matukio hawana, kwa sababu hata ukiangalia goli ambao la kwanza waliconcede dhidi ya Azam, unaweza kusema hakukuwa mawasiliano mazuri kati yake na kipa, kwa sababu kipa tayari alikuwa ametoka, lakini mpira akaugusa, wakawapa faida Sila anafunga. Kwa hiyo ukiachana nao yote, lakini kuna mazingira ambayo unaweza ukasema hapa kocha husiki. Yaani hapa kocha husiki, hapa ni mchezaji.
Hapa ni wachezaji.
Kwa hiyo hayo mazingira wakati mwingine hata kama sio jicho la kitaalamu sana, unaweza ukayaona kwamba yes, ili kosa hili mchezaji anahusika moja kwa moja, tutaenda kurekebisha. Ikitokea tena sasa uwezo wa mchezaji umeishia hapa, mwalimu aangalie option nyingine.
Naiona mechi hii Yanga atakuja kama timu iliyojeruhiwa Mbogo, kama momentum ilivyokuwa kwa Simba kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons, kwa sababu waliangalia mechi ya Fountain alafu akasema tukaze msuli.
Kujeruhiwa ni jambo moja, lakini jambo la pili ni uhitaji wa matokeo. Yanga wanahitaji matokeo ya alama tatu. Wakitazama jedwali la msimamo linawakataa kwa sababu hawaongozi ligi. Kwa hiyo wanahitaji alama tatu ili wamvuke mpinzani au wawe sambamba na mpinzani. Maana matokeo ya alama tatu ni matokeo ambayo yataendelea kuwapa imani ya msimu huu kuendelea kuwa na mafikirio kwenda kuwa na ubingwa baada ya mchezo wote kumalizika. Kwa hiyo unaweza kuwa si hasira tu peke yake ambayo wakawa nayo vifuani mwa wachezaji kutokana na matokeo yaliyopita dhidi ya JKT kupata sare, lakini mahitaji ya Yanga kwa siku ya mchezo dhidi ya KMC wanahitaji alama tatu ambazo zitakuwa muhimu kwa ajili ya kupambania ubingwa ambao wanautamani na wanautetea kwa msimu uliomalizika walikuwa mabingwa wao. Lakini nikirejea nyuma kidogo kuhusu katika safu ya ulinzi, ujue Yanga ubora wao upo pembeni. Ukimzungumza Mzize pamoja na Pacome. Wana KMC, watu wengi wanasifu sana Lanso, wanamsifu na Masud. Wanasifu sana.
Hans Masudi Msonga.
Wanawasifu sana. Lakini mimi naona hawa ni wazuri sana katika eneo la kushambulia. Yaani wanafanya sana safari kuwapa support na kuchangia timu kuweza kuwa na namba kubwa ya wachezaji ambao wanashambulia. Lakini ukija kurudi sasa nyuma, jinsi wanavyozuia, hata ukiyazungumza hayo mabao ambayo yalifungwa dhidi ya Azam, ukitazama pembezoni mwa uwanja palihusika. Yaani walihusika kwa maana walikuwa wanafanya hata hiyo zone marking, kwa maana wanakaba kwa kutazama bila kwenda kumgasi mchezaji. Kwa hiyo wanapaswa kuwa na ukumbusho au uimara katika eneo la ubavu mwa uwanja bila kuwasubiria hawa masenta baki ambao washaonyesha kuwa na shida ya kutokuwa na mawasiliano.
Sawa, tuwasikie mashabiki wa Young Africans wanazungumzia nini kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya KMC.
Ijumaa ya wiki hii wananchi Young African watakutana dhidi ya KMC FC kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC katika dimba la KMC Complex Mwenge. Mashabiki wa Yanga da wametamba kuelekea mchezo huu, watachukua alama zote tatu.
Tuna kila nia ya kupata pointi tatu. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, KMC wanacheza vizuri hususan wakikutana na Yanga, na KMC uzuri wake wako wazi, wanacheza mpira wa chini, na Yanga tunamhitaji timu ya namna hiyo. Yaani ukicheza hivyo si hatuna mashaka, alama tatu yani mapema tu.
Game zinazokuja zote, we shahidi, tunza risiti hiyo. Yanga anashinda zaidi ya gemu 8 mfululizo. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba tutafanya vizuri, ndio maana tunahimiza umoja. Tuwe wamoja, sisi wanachama, wapenzi, ili tuwaunge mkono viongozi, tusije tukagawanyika, kwa sababu sasa hivi tunatengenezewa vitu vingine vya kututoa kwenye mchezo, ili tukijichanganya wenzetu wapate pa kupenya.
Wanachama wapenzi wa Dar es Salaam Young Africa, tufike kwa wingi kwenye uwanja wa KMC, tuje kufanya mauaji ya kutisha.
Tarehe 14 tunacheza na ndugu zetu KMC, lakini wakae wakijua Yanga ndiyo baba lao, Yanga ndiyo wenye mpira wao Tanzania hapa. Hatuna budi kuambia mashabiki wenzetu, wakereketwa wenzetu wajitokeze kwa wingi sana uwanjani, tuisapoti timu yetu.
Mchezo huu wa KMC dhidi ya Yanga utachezwa saa 10:15 jioni na kurushwa mubashara kupitia channel ya Azam Sports 1 HD. Nikiripoti kutokea hapa Tandale kwa Mtogole, mimi Helga Manjolo, Azam Sports.
Shukrani sana Helga Manjoro kwa taarifa hiyo. Uzuri Tandale hapo kuna matawi mawili. Kuna tawi la hapa la Mdoli, alafu kwa pembeni pale kuna tawi lingine tena. Hapo ilikuwa ni ngome ya wanachama maarufu wawili wa Young Africans, Mzee Ibrahim Akilimali Abramovich pamoja na Waziri Ramadhan Jitu, ambao wote ni marehemu kwa hivi sasa. Mwenyezi Mungu awarehemu.
Umemtaja Abramovich, umemkumbuka aliyekuwa tajiri wa Chelsea.
Hiyo alichukua hilo jina, alipata hilo jina akasema mimi nina fedha za usajili mzee Yahya Akilimali.
Hatari huyo.
Ibrahim Akilimali Abramovich akasema mimi nina fedha.
Enzi zake.
Na fedha.
Yanga hii tutananilia.
Abramovich mwenzake alikuwa alali nchi kavu, analala kwenye boti. Sasa sijajua kwa upande wake yeye alikuwa analala nchi kavu au naye alikuwa analala kwenye boti.
Kumbuka hilo tawi, tawi miongoni mwa tawi ambayo yalikuwa yanananilia hivi, lakini matawi ambayo kiukweli tawi hilo la Yanga Mdoli, yule Mdoli inawezekana amesafiri sana
Kuliko raia pale.
kuliko hata mashabiki wengine, yani ule Mdoli umesafiri Sasa kimbembe inakuwaga mara nyingine matokeo yasipokuwa bwana.
Mdoli ametembea sana. Mazuri.
Sasa ndo nalibeba lile unatoka nao.
Mdoli unakuwa mzito.
Lakini kiukweli limekuwa kama ni nembo fulani kwamba kila Yanga
Hatari. Yeah,
Utambulisho.
inapokwenda yes na wao wanakuwa wanaenda. Kiukweli ni jambo jema sana. Na kumbuka kwamba kesho pia kuna michezo mingine ndani ya ligi kuu ya NBC. Miongoni mwa mchezo mwingine mtamu sana kufuatilia, Tabora United wao watakuwa wanapambana dhidi ya Ken Gold. Inakumbushia kwa mechi iliyopita walitoka sare ya bao 1-1 kwenye mchezo huu hapa, lakini baadhi ya mchezaji mfano Ramadhan Chobwedo ametoka Ken Gold ameelekea Tabora United. Lakini bila kusahau ni mechi unaweza kusema watu kupishana. Tabora alichomoa dakika za jioni kabisa Andy Bikoko Alichomoa bao ikawa ni sare ya bao 1-1. Mechi inachezwa saa 8 mchana katika dimba la Al Hassan Mwinyi Tabora. Lakini mechi nyingine tena tamu ya hapo kesho ni Tanzania Prisons chini ya Amani Josia baada ya kukubali kichapo cha mabao 3-0 dhidi ya mnyama mkali Simba Sports Club. Anarejea tena nyumbani alipopata ushindi mbele ya Mashujaa Football Club. Sasa atakuwa anawakaribisha Namungo Football Club, Southern Killers wa Uwaji wa Kusini chini ya Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene kuelekea Tanga. Mechi nyingine tamu ya kuweza kuifuatilia na kuitazama, lakini bila kusahau Uhondo pia hapo kesho utakutanisha mchezo mwingine tena katika dimba la Kaitaba. Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi chini ya Melis Medo, wao watawakaribisha Fountain Gate Football Club chini ya Robert Matano. Mechi nyingine tamu ya kuweza kuifuatilia na kuiangazia. Kagera Sugar baada ya kukubali kichapo cha mabao 2-1 mbele ya Tabora United, watajiuliza mbele ya Fountain Gate ambao nao mchezo uliopita wamekubali kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa Ken Gold katika dimba la Sokoine. Swali ni kujiuliza, je, Melis Medo atapata ushindi mbele ya Robert Matano? Hilo ni kuweza kusubiri na kutazama kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Sisi tunakwambia burudani kwa wote. Tuelekee jijini Mbeya kwa wakati huu hapa, ambapo mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera ameeleza kuridhishwa na kasi ya ujenzi wa uwanja wa kisasa wa soka unaojengwa na halmashauri ya wilaya ya Chunya kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wilayani humo. Pia Homera ameipongeza kamati ya ujenzi inayosimamia uwanja huo na kumpongeza mkurugenzi wa KenGold Kenneth Mwakyusa baada ya kuzuru kwenye uwanja ambao ujenzi wake unaendelea kwa kasi hivi sasa. Tuweze kusikia ripoti hiyo.
Mimi niseme tu ile timu ni ya Wanachunya, timu ni ya Wanachunya, sio ya Ken Gold. Niombe tu ushirikiano Wanachunya, tuendelee kupambana, tujitahidi, tusimamie huu uwanja ukiisha, ili mambo yote, maendeleo yote yanayoenda kupatikana Mbeya yapatikane Chunya.
Nyasi ni kweli nimekwisha lipa robo tatu ili zianze kutengenezwa. Tumelipa kwa Mchina. Kwa hiyo wao kipindi hiki cha mwezi wa pili walikuwa kwenye sikukuu, wametuahidi tarehe 14 mpaka 15, kuanzia hizo tarehe ndipo wanaanza kutengeneza nyasi hizo. Baada ya miezi mitatu nyasi zitakuwa bandarini Dar es Salaam tayari kwa kufika Chunya.
Hapa kilichobaki ndugu zanguni sio kitu kikubwa. Kwa maana ya pichi, huyu ndugu yangu ameshaagiza nyasi. Zikifika hapa ni kuzitandika tu pap mpaka kule. Magoli yamewekwa, weka nyavu, mchezo umeisha. Tunazungushia waya pembeni humu, ligi kuu mwezi wa ngapi pale, mwezi wa 7 tunaanza kukipiga hapa Chunya. Uongo kweli? Ken Gold ni jina tu pale, lakini ile timu ni ya wanachunya, na yeye yule ameamua tu yani kwamba kujitoa kwa niaba ya wanachunya wote. Maana yake ni kwamba hii timu yani anaisupport yeye, analipa mishahara, lakini watu wanatakiwa waisupport hii timu, watoke Chunya na watoke pale Mbeya, kwa sababu ni timu ambayo iko ndani ya mkoa wa Mbeya. Ziko timu mbili tu sasa hivi za ligi kuu. Iko Tanzania Prisons wa Jerajera original, alafu na wako hawa wazee wa madini wako hapa Ken Gold. Lakini pia yeye huyu bwana Ken, yeye anajitoa, analipa mishahara, anasupport timu, lakini watu ambao wanatokea kupambana kuhakikisha timu isishuke daraja.
Mkuu wa mkoa wa jiji la Mbeya Juma Zuberi Homera Comrade akiweza kuzungumzia kuhusiana na uwanja huo, lakini pia akisisitiza kuhusiana na wanachunya kuweza kuiunga mkono Ken Gold, wazee wa makarasha. Nafurahishwa na jinsi ambavyo unavyoona viwanja kama hivi vinajengwa, mpira utembee, utambae.
Pasi ikipigwa isiame direction.
Yes.
Kwa sababu nyasi zile zikiwekwa pale, yani wewe ndio ushindwe, kwa sababu kuna mazingira Msumi na Deo unaangalia pichi unaona kabisa ni sehemu moja hapo ambayo inaweza ikafelisha timu kupata matokeo ambayo yanastahili kutokana na aina ya viwanja vyetu. Lakini kwenye hili naona pale kwenye mazungumzo wanaamini kwamba mwezi wa 7 watatwanga ligi kuu, maana yake wanabaki. Kwa hiyo kwenye kubaki maana yake lazima waanze kupambana sasa hizi, mradi mwezi wa 7 waendelee kufanyaje msimu wa ligi mpya.
Sababu tumwambie kabisa kwamba mwezi wa 7 hapo ligi ishaisha tayari.
Yaani kwamba wao wanaamini
Kwa hiyo hapo mwisho wa siku tuje mwezi wa 8. Mwezi wa 8 tuna
Lakini
ligi, yani msimu mpya.
chani. Kwa hiyo hapo mwezi wa 9 hivi ligi inapigwa.
Ligi ya ndo maana kwa mimi ndo inabidi sasa hivi wafanyeje waweze kukusanya hizo alama ambazo zitasababisha wabaki.
Sasa ndo wabaki.
Lakini ni kitu cha msingi, cha muhimu zaidi, kwa sababu Tunaamini kwenye zile sheria 17 za mpira wa miguu, sheria namba 1 inaanza na hiyo.
Uwanja.
Kwa sababu huwezi ukawa na sheria namba 3 kama una sheria namba 1. Yaani sehemu ya kuchezea ni muhimu zaidi, na ndio maana ikawa ya kwanza, alafu vitu vingine vinafuata. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo pia kwa namna moja ama nyingine pale pale Chunya litatoa fursa nyingine kwenye maisha ya mpira, kwamba kuna timu zitakuja, kuna huduma zitapatikana, kwa hiyo wanaendelea kubenefit na kutanuka zaidi. Kwa hiyo kwangu naona kama ni faida ambayo anapaswa mmiliki kusapotiwa kama ambavyo wameweza kuongea kwamba sio ya kwake binafsi, yani ya kwake yeye tu, kwamba unaweza ukajitoa, mimi akajitoa kwa faida ya Chunya, kwa sababu ukiangalia sasa hizi Prison huyo hapa na yeye, alafu ukiangalia mazingira unaweza ukaona kabisa wasipokaza buti unaweza tukaongea mengine mwisho wa msimu. Yeah.
Sawa, ni jambo jema zaidi na wadau kushikamana, mambo yaweze kwenda vizuri. Tunatamani kumuona hapo. Mimi ni Gift Alex Macha na hapa ni Chunya.
Chunya.
Kwenda kuweza kupata kuangazia mwenendo wa Simba Sports Club, lakini pia tumeangazia Young Africans na mchezo wao wa kesho dhidi ya KMC, lakini bila kusahau uhondo na utamu wa ligi kuu ya NBC leo JKT Tanzania dhidi ya Singida Black Stars, lakini pia maendeleo ya Chunya na uwanja wa Chunya tumegusia kwa upana na ukubwa wake pia. Lakini kwa wakati huu nipo na mwenzangu Faraji Mustafa, lakini tupo na ugeni humu ndani, ambapo kwa wakati huu tupo na Shabani Mwanga ambaye yeye ni mkurugenzi wa City College. Mkurugenzi, karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanakwendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Mwaka umeanza huo.
Tunashukuru mwaka umeanza vizuri.
Naam, na kubwa zaidi tunaangazia kuhusiana na mashindano ya Bi Mkubwa Ramadhan Cup. Watu wanaweza kujiuliza, Bi Mkubwa Ramadhan Cup ni shindano la aina gani?
Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo hapa.
Ndio.
Mimi naitwa Shabani Mwanga, mkurugenzi wa vyuo vya City College vinavyotoa kozi za afya hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Zaidi ya yote pia si ni wadau wa michezo na hususan tuna mashindano makubwa ambayo yanaitwa Bi Mkubwa Ramadhan Cup ambayo huchezwa wilayani Hai kila baada ya mwezi wa Ramadhani, wakati wa msimu wa mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Mashindano haya yaliitwa Bi Mkubwa Ramadhan Cup kwa sababu awali yalikuwa yanaitwa Ramadhan Cup. Mashindano haya yalianzishwa miaka mingi iliyopita wilayani Hai na mhasisi alikuwa anaitwa Mwarabu. Kuna bwana mmoja alikuwa Mwarabu. Baada ya kuondoka haya mashindano yakafutika. Yakafutika, pakawa hapana mashindano ya aina yote pale wilayani Hai. Lakini kwa kazi kubwa ambayo ilifanyika na diwani wa kata Masama kama Chame Kusini, ndugu Cedric Pangani, akaona wakati huo, akaona kwa nini vijana wanashindwa kuwa na haya mashindano. Cedric Pangani ndo alinitafuta sasa, akaniambia, brother, tunaomba uyachukue haya mashindano na tunaomba uyadhamini sasa ili tuweze kuendeleza kile kitu kilikuwa kifanyika na Mwarabu Natu pale wilayani Hai ambapo yalikuwa yanaitwa ni Ramadhan Cup. Kwa kazi kubwa ya kwanza ilifanyika na Cedric Pangani kunitafuta. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tukayaona sasa tuyaondoe kwenye ile Ramadhan Cup tuyaite Bi Mkubwa Ramadhan Cup, tukiwa na lengo moja mama. Lengo kubwa, Bi Mkubwa hapo imetumika kama mama, the president.
Na okay.
Kwa ndo Bi Mkubwa. Kwa kubwa pamoja na mashindano haya pia tupate fursa ya kuwaeleza vijana, lakini kueleza jamii kazi kubwa inayofanywa na Dr.
Yes.
Samia Suluhu Hassan.
Na
Kwa hii Bi Mkubwa ina nakshi hiyo.
ina nakshio.
Ndio.
Na mashindano yanafanyika kwa kipindi gani?
Mashindano ya Bi Mkubwa Ramadhan Cup yanafanyika kipindi cha msimu wa Ramadhani.
Okay.
Lakini mashindano ya Bi Mkubwa Cup kwa maana ya mashindano yanafanyika misimu mingine ambayo tuliyazindua rasmi Zanzibar, na aliyezindua alikuwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Lela Mohamed. Kwa hiyo yanafanyika msimu wa Ramadhani kwa sababu ya kumenzi ndugu yetu Mwarabu Natu pale wilayani Hai
Kwa hiyo uzinduzi wake umefanyika Zanzibar.
Zanzibar.
Yes. Kwa hiyo baada ya kutoka Zanzibar kuna sehemu nyingine tena au hiyo moja kwa moja anakwenda Kilimanjaro?
Hapana, baada ya kufanya mashindano haya Zanzibar pia yalikuja Dar es Salaam na yamefanyika mikoa yote ya kisoka kwa maana ya Ilala, Temeke, Kigamboni, Ubungo. Kwa wilaya zote za Ubungo pia mashindano haya yalifanyika na washindi walipatikana na walipewa zawadi. Baada ya hapo ndipo yakaenda wilaya ya Hai.
Na inahusisha timu gani katika ushiriki wa mashindano haya kabla haya ya Bi Mkubwa Ramadhan Cup?
Kabla ya hayo mashindano haya yalikuwa yameandaliwa kwa ajili ya under 17. Kwa mashindano haya yanashirikisha vijana wa under 17. Kwa vijana wa under 17 Zanzibar walishiriki mashindano haya, lakini pia vijana wa under 17 kwa upande wa jiji la Dar es Salaam walishiriki. Lakini tunapokwenda kwenye Bi Mkubwa Ramadhani Cup wilayani Hai, yanashirikisha timu za kata zote 17 za wilaya ya Hai.
Okay. Faraji, jambo jema hilo.
Ni jambo jema kwamba wanarudisha kwa jamii namna gani ambavyo mchango unaweza kuwa vizuri. Kuna swali hapo hapo. Ni jambo zuri ambalo mmelianzisha ama mnaliendeleza baada ya mtu ambaye alianzisha kutokuwepo. Lakini ni mchezo mmoja ambao naona kama unaongelewa zaidi ama unachezwa ni football.
Ni football.
Yeah, sasa kwa sababu bado mpo mnaendelea, vipi football itakuwa inaendelea tu ama mnaanza kufikiria namna gani ya kuongeza michezo mingine ambayo inaweza ikavuta watu wengi zaidi ambao hata wakati mwingine hawajihusishi na mpira wa miguu?
Hilo lipo, na kikubwa tunachotaka kukifanya sasa hivi ni kuangalia, kwanza tunaangalia ni michezo gani ambayo inapendwa katika eneo husika. Sababu unaweza ukaenda na programu yako ukakuta haina watu.
Yeah.
Kwa tunachokiangalia sasa hivi, tafiti yetu tunaangalia mazingira ya wilaya Hai, ni kitu gani ambacho kinapendwa zaidi, ili tukikiweka pale ili kiweze kupata ile vibe. Na mchezo ambao unafuata pengine tuna uratibu kwenye mashindano haya, kwa sababu mashindano haya sasa yanakuja na version mpya kabisa, kwa sababu yamekuwa na vibe kubwa pale wilayani Hai. Tunaweza tukaingiza mchezo wa rede.
Na mchezo wa rede.
Yes.
Maana ulivyosema Bi Mkubwa Ramadhan Cup, kuna michezo ya kipwani pwani kidogo,
Ndio.
Ndiyo.
mchezo labda dhumna kidogo.
Sasa unajua Hai sasa tutaangalia pia, tutaweza kualika watu kutoka pwani kuja Hai kwa ajili ya hayo mashindano, kwa sababu wavae msuli, kanzu zile, ipigwe dhumna pale wilayani Hai.
Labda kwa sababu ya
Kucheza bao kidogo.
Yani kunogesha, lakini pia ni connection pia, lakini ni kuwajumuisha watu. Unajua michezo inaunganisha watu, inaunganisha watu na inaleta furaha.
yeah.
Unajua mpira, hususan mpira wa miguu na hii michezo mingine ndio burudani iliyobaki duniani ambayo inaweza kuunganisha watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sisi ndio tutaelekea huko.
Tuelekea upate mwaliko hapo, twende nikufundishe kucheza dhumna, kucheza bao, unalala wapi?
Bwana hatari. Yani tutaongea nje.
Sawa, lakini mkurugenzi, maendeleo yapoje?
Hatari.
Mipango ya safari hii ya michuano ya Bi Mkubwa Ramadhan Cup mpaka sasa mipango ipoje?
Mashindano haya mipango yake ipo vizuri, inaratibiwa vizuri. Kikubwa zaidi na pongezi kubwa ni kwa shirikisho la mpira wa miguu wilayani Hai. Wanatupa ushirikiano mkubwa sana wale viongozi, na hao ndio wanaotupa nguvu ya kuandaa haya mashindano. Sasa hivi tupo kwenye maandalizi, na kama sio Ramadhani moja au nyuma kidogo ufunguzi utafanyika kwa mashindano haya, na tutatangaza zawadi mbalimbali ambazo zitatolewa. Na kubwa tulikuwa tukifanya kwamba yule mshindi anayepata kombe, lile kombe hurudishwa kushindaniwa tena, lakini sasa hivi tumebadilisha kombe, atakayebeba kombe anaondoka nalo moja kwa moja, litakuwa ni la kwake. Lakini pia tutaongeza fungu kitita cha fedha kwa mshindi wa kwanza. Na hili tunalifanya kwa sababu timu zinazoshiriki mashindano haya zinatumia gharama kubwa sana. Zinatumia gharama kubwa sana kwa maana ya kuwaleta wachezaji mbalimbali ili kuweza kuyafanya mashindano yanoge na yawe na mvuto zaidi. Hicho tumekiona.
Na ukitazama kuhusiana na mashindano haya tofauti na iliyofanyika Zanzibar na iliyofanyika Dar es Salaam, ni vijana wale wale ama wa under 17 ama huku ni tofauti?
Huku ni tofauti kidogo. Sio kidogo tu, ni tofauti kubwa sana. Kwa kugusia tu, mmoja wa washiriki wa mashindano haya ni Selemani Mwalimu ambaye sasa hivi yupo Wydad Morocco.
Mwalimu namuona yule pale Wydad Casablanca.
Ni mmoja wa wachezaji ambao wameshiriki mashindano haya Ramadhani Cup, na alikuwa ndiye top score wa msimu uliopita.
Ala.
Ramadhani Selemani nani Mwalimu ndio alikuwa top score wetu wa mashindano yaliyopita. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mashindano makubwa, mashindano yenye tija ambayo yanahitajika kulindwa, lakini yanahitaji nguvu za kijamii, lakini nguvu za wachezaji, kwa sababu timu mfano timu Selemani Mwalimu alikuwa anachezea timu ya Shirinjoro na timu ya Shirinjoro ndio mabingwa.
Okay. Mabingwa.
Sasa unaweza ukaona ni kwa jinsi gani mashindano yalivyo makubwa. Haiwezekani Shirinjoro iwe na mchezaji kama Selemani Mwalimu alafu wasiwe mabingwa. Lakini Selemani Mwalimu ndio top score wa mashindano ya Bi Mkubwa Ramadhan Cup 2024.
Kwa hiyo yanahusisha wachezaji wakubwa zaidi. Wito wako kwa vijana hasa wa mkoa wa Kilimanjaro ni upi kuelekea katika mashindano haya, mkurugenzi?
Tu washiriki, lakini tuwaambie tu Hai kumenoga. Tunao takribani wachezaji wengi sana. Mchezaji kama tunaye Wilson Nangu ambaye alikuwa mchezaji bora wa mashindano mechi iliyopita kati ya JKT na Young Africans.
Nangu. JKT. Yes.
Alikuwa anacheza kwenye Ramadhan Cup, tunaye pale. Lakini tunaye wachezaji wengine kama Oscar Yogo yupo Mbeya Kwanza washiriki mashindano haya.
Okay.
Lakini tunaye mtu kama Nuru Gao ambaye yuko polisi, ni kijana wetu.
Tanzania.
Lakini tunaye Huseni Kiama Jeara, huyu yupo TMA, timu ya jeshi, ipo championship.
Yes.
Lakini tunaye Idi Korongo yupo ligi kuu Zanzibar. Si? Lakini tunaye Manula yupo TRA ligi ya daraja la pili. Kwa hiyo utaona tunao wachezaji Majaliwa ambaye yupo Dodoma City ligi daraja la pili. Kwa hiyo utaona mashindano ni makubwa na yana watu wakubwa. Timu za wilaya Hai kwa kweli nazipongeza sana, kwa sababu tunataka, tunawiwa na tuna hamu siku moja kupitia mikono yangu na kushirikiana na wengine itoke timu wilaya Hai itakayoshiriki ligi kuu Tanzania bara.
Sawa. Kiukweli tunashukuru sana mkurugenzi kwa kuja kujumuika nasi katika siku hii hapa ya leo, na tuwatakie maandalizi mema ya Bi Mkubwa Ramadhan Cup.
Shukrani sana na karibuni sana wilaya Hai.
Tutakuja kwa sababu mtozi Gift Alex Macha asema kabisa lazima twende tukaenjoy Hai kumenoga sasa.
Naam.
Sawa, ni mkurugenzi wa City College Shabani Mwanga tukiwa tumezungumza naye hapa kuhusiana na mashindano ya Bi Mkubwa Ramadhan Cup ambayo yanataraji kuanza mwezi March, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni March mosi, si ndio mkurugenzi? Kwa hiyo na watu tumeambiwa tufunge ili mradi tupate afya. Na mashindano haya yapo kwa ajili ya watu kupata afya.
Sahihi kabisa. Kupata afya. Ndio.
Kwa hiyo bwana funga, lazima tuwe ngangali ngangali tuweze kufurahi na kuenjoy. Mkurugenzi, shukrani sana, tunashukuru kwa siku hapa leo kuweza kujumuika nasi. Kwa sasa hivi tuelekee moja kwa moja katika joto la Afrika kwenda kuangazia taarifa mbalimbali kutokea barani Afrika.